Haijui kukohoa manyumbani, lakini tutajaribu kwa sababu pia tulitoka manyumbani. Mmepokea salamu ya Nairobi. Sisi tunatoka kule Dandora, salamu inaitwa Embakasi Kaskazini, na sisi na nyinyi ni kitu moja. Na leo mimi nataka kuzungumzia mambo ya ukulima kidogo, kwa sababu kule bungeni mimi nawakilisha ukulima katika cooperatives na nawakilisha biashara na viwanda. Na yangu kwanza, naibu wa rais, ni kukushukuru kwa sababu wakulima wa maziwa wamekuwa na harakati ya miezi 3, miezi 4 mfululizo bila kupata fidia zao. Lakini nashukuru serikali yako mkiwa na rais wa jamhuri, kwa sababu mwezi uliopita tuliweza kupata shilingi milioni 600 ambayo ilielekezwa kulipa fidia ya wakulima wa maziwa. Na natumaini leo wakulima wa maziwa wamepata fidia zao. Jambo lingine nitasema ni kwamba katika maziwa tunaangalia tunaona New KCC ni kama iko na uzembe kidogo, kwa sababu hatuwezi kuwa wale competitor wetu wa maziwa wanaimarika kibiashara na tunaona New KCC ikienda tu ikivivia kila wakati. Kwa hivyo ni jambo inataka kuangaliwa kwa makini sana, na tujiulize ni kipi kinafaa kufanyika ili maziwa, mwananchi na mkulima akipeleka maziwa yake, pesa yake isije ikamaliza mwezi moja bila kupokea haki yake, kwa sababu kutunza ng'ombe inahitaji chakula na chakula ni pesa. Kwa mwaka huu wakulima wa maziwa tumewakumbuka na serikali imewakumbuka, imetenga shilingi bilioni 1.5, na hiyo itaelekea kununua maziwa yenu, ile inakuwa mopping ya maziwa. Kwa hivyo wakitumia hizo pesa mzuri, hakuna maziwa itafaa kupotea. Na jambo lingine ni kwamba pia tuna viwanda, tutaongezea viwanda vya maziwa. Tuko na factory kule Narok na pia tuko na factory ingine hapa kwenu hapa Embu, na hizo zote mbili tumetenga pesa yake na zitaanza kufanyiwa ukarabati wa kujenga hizo factory mbili mpya mara moja. Bajeti ya mwaka huu itaanza kufanyishwa kazi. Kwa upande wa kofi, ambayo pia niko upande hiyo ya cooperative, ni kwamba muko na warehouses kule Nairobi, kule mnafanya milling, na pia mko na warehouses hapa Sagana, na mko na warehouse zingine kule Meru, zile za miaka ya zamani, na hizo warehouses zinahitaji ukarabati. Na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga milioni 350 ya kuangalia mambo ya hizo warehouses, na kwa sababu hizo hela hazitatosha, nauliza tu serikali ya William Ruto na ndugu yangu naibu wa rais Rigathi Gachagua, tukiwa na supplementary ile itakuja hapo mbeleni, watuongezee pesa tuweze kurekebisha hizo warehouses zote, kwa sababu mnajua kahawa inaangaliwa standard ya warehouses zile ambao zinafanyiwa kazi ili soko iweze kuimarika kule mbeleni. Na nikimalizia, nataka kuambia muhula huu, kwa sababu ni muhula wa kilimo, tunatarajia hata majani chai itakuwa imefanya vizuri, na tunatarajia pia ukulima wa majani utakuwa sawa. Na nikimalizia, naibu wa rais, na wakulima mpaka wakulima wa mchele kule KNTC, tukumbukeni huko, tuweke hela huko, ili ile mchele ambayo haipati soko hapa inaenda kule KNTC na tunawanunulia wale KNTC, pia wanaendelea kuuza hiyo mchele kwa zile agencies zetu za kiserikali. Mimi yangu nikifunga, naibu wa rais, mimi yangu ni kuuliza Wakenya Ule mwaliko, na niwaambie, lazima uanze kuleta umoja wa dunia kuanzia pale kwako nyumbani. Ukitoka hapo unaleta jamii ya nyumbani, ukitoka hapo unasonga. Na kwa hivyo nitasimama hapa kusema kindete, ile kazi yako ya kuunganisha mlima, mlima iwe kitu moja, usije ukasita kuweka huyo whip chini, kwa sababu zote tungetaka kuwa tukisema tuko nyumba moja na tuko nyuma yako. Na wewe ukitushikilia hapo kama mlima, unaungana na dunia ingine ya Kenya pamoja na rais wa jamhuri, na mnaunganisha Kenya iwe kitu moja. Kwa hivyo nasema hiyo jambo lako wewe ndio ulipewa nafasi, na wakati tulienda kinyang'anyiro ile iliyopita ni kwamba wewe ulipewa nafasi na Wakenya na ukapewa nafasi na watu wa region hii uwashikilie. Kwa hivyo ni vizuri niseme you are undisputable, na wewe ndio kiongozi wetu hapa mlimani, na wewe tuendelee kutushikilia, na wewe hapana sita, wewe usiwe mtu wa kusukumwa na mawingu, simama na watu wako na usimame na rais wa jamhuri, na mbele iko sawa. Asantini sana, Mungu awabariki.
Na sasa kwa sababu tuko karibu kumaliza, nitamwita mwalimu wangu pale Senate. Anaitwa Samson Cherargei, Senator wa Nandi. Karibu Cherargei.
Thank you very much. Asante. Bwana asifiwe. Tupange kesho. Asisikii sauti, tupange kesho. Your.